Hujambo na karibu kwenye muhtasari wa alasiri, ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Mei. Jina langu ni Faith Anyula, mtangazaji katika lugha ishara ni Margaret Nyambura. Seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ametilia shaka pendekezo la gavana wa Nairobi Mike Sonko kumteua Miguna Miguna kama naibu wa gavana wa kaunti ya Nairobi. Kwa mujibu wa seneta huyo, Miguna ni Mkanada na hivyo basi hastahili kushikilia nyadhifa za uongozini nchini. Hapo jana gavana Sonko alimwandikia spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi barua iliyoonyesha kuwa uteuzi wake wa Miguna kuwa naibu wake. Hii ni baada ya kaunti ya Nairobi kukosa naibu wa gavana tangu tarehe 12 mwezi wa Januari alipojiuzulu Polycarp Igathe. Tukiachana ni kwamba nchi ya Kenya inahitaji zaidi ya shilingi bilioni 100 kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko waliopoteza makazi, jamaa na marafiki zao. Hii ni kulingana na katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Abbas Gullet. Haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuahidi shilingi bilioni 100 kama hazina ya kuwasaidia waathiriwa mafuriko hapo jana alipohudhuria ibada ya wafu wa mkasa wa bwawa la Patel huko Solai katika kaunti ya Nakuru. Zaidi ya watu 300,000 wameathiriwa na mafuriko ambayo yanazidi kushuhudiwa nchini kutokana na mvua kali ambayo inazidi kunyesha. Tukisalia ndani ya athari za mafuriko ni kwamba wakazi wa Mto Tana sasa wamekubali onyo la serikali la kuhamia sehemu zilizo salama ili kuepuka madhara kutokana na mafuriko. Baadhi yao hata hivyo wameonyesha masikitiko yao kwa kampuni ya KenGen kwa kuruhusu maji hayo kububujika. Ni mwezi mmoja sasa tangu bwawa la Kindaruma vile vile kusababisha mafuriko na kuacha zaidi ya watu 200,000 bila makao. Kusonga mbele ni kwamba mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS pamoja na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA zimeteketeza konteina 10 zilizo na bidhaa gushi. Makasha hayo ni miongoni mwa mengine 163 yaliyosazwa katika bandari ya Mombasa yakiwa na mali ya dhamana ya shilingi milioni 150 na Kenya ikisimamia zoezi la kuchoma bidhaa hizo katika kiwanda cha kutengeneza saruji cha Bamburi. Meneja mkuu wa KEBS alitoa ilani kali kwa wafanyabiashara wanaagiza bidhaa gushi nchini kuwa serikali haitawasaza. Kati ya konteina hizo ambazo bidhaa zake ziliteketezwa, makasha 5 yalikuwa na mchele ulioharibika, 4 yakiwa na spageti ambayo haijafikia ubora wa soko, huku kasha moja likiwa na mchanganyiko wa bidhaa tofauti.
As you are aware, His Excellency the President has declared total fight against illicit trade.
We have a couple of entry points into Kenya where contraband goods enter. Mombasa Port is one of them, Eldoret is another, and to a lesser extent, Jomo Kenyatta.
Mtazamaji, ilikuwa ni 250,000 na kama si nilivyokuwa nimesema hapo awali. Kusonga mbele ni kwamba zaidi ya kilo 10 za bangi zimenaswa na washukiwa wawili kutiwa mbaroni katika kaunti ya Murang'a. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Murang'a John Elungata, wauzaji wa utumiaji mihadarati wamegeukia bangi hasa baada ya vita dhidi ya pombe haramu kuimarishwa katika eneo hilo. Elungata alitoa wito kwa mahakama kuhakikisha kwamba washukiwa wanachukuliwa hatua kali, kwani kulikuwa na ushahidi wa kutosha dhidi yao.
Tungetaka kutoa mwito kwa wale wengine kwamba tutawataja sisi, tutatoka na list hapa tuwataje, lakini wakijitolea vile walijitolea wakatupa hawa, sisi hatuna wasiwasi, tutamaliza mambo ya bangi hapa na itatupunguzia matatizo ambayo tunayoona katika nyumba zetu, katika mashule, katika matatu na katika sekta zetu mbalimbali.
Mahakama ya Isiolo imepiga faini aliyekuwa katibu wa kwanza wa kaunti hiyo Maurice Ogola shilingi 400,000. Kiini cha kupigwa kwake faini kinafuatia matumizi yake mabaya ya mamlaka.
Kulingana na tume ya kupambana na ufisadi EACC, Ogolla alitumia wadhifa wake vibaya kwa kuteua watu wengine watatu. Vilevile Ogolla alihukumiwa pamoja na makatibu wengine wanne.
Used